Kwa mambo ya Equitable Development Act. Wakati tulichelewa ile bill ya parliament ya Kara, pesa yetu ikachelewa kwa sababu sisi lazima turudie budget tena, sababu ilikatwa tukarudia budget. MCAs wakapitisha juzi na sasa program inaanza. Tutachimba maji huko Chororge, tutachimba huko Kiebor, hata ile tangi iko hapa juu ya Chemwabul, ile ya Kaviat pale, tutaleta hiyo maji ndio icombine na hii Mheshimiwa Sonko alifanya kwa Mokwo. Hiyo maji yote tutafanya pamoja. Na hata hii program nimesikia ya kwamba hakuna mtu ana manage maji hapa, nitawaletea plumber yenu mwenye atakuwa ana manage maji yenu hapa kwa town ili ifanye vizuri. Pia pale kwa hospitali tumeweka new x-ray, digital x-ray pale kwa hospitali na ultrasound, na pia tumeweka lab, mpaka tumeweka ile machine inaitwa full hemogram machine ambayo ukidungwa hivi damu iwekwe ndani inatoa ugonjwa wako yote. Chemchor sasa ako na hiyo vitu yote pale kwa hospitali ukifika kwa hospitali. Alafu pia hospitali ilikuwa na shida mingi ya maji. Tumechimba maji pale hospitali na sasa watu ya center wamepiga kelele. Wamesema kidogo ni kama wana, tumeongea na kamiti ya hospitali, wamekubali ya kwamba tutapeana hiyo maji ya borehole kwa hospitali kidogo iende center na shule pia sikotoret wakati mheshimiwa MP anafanya ile ingine. Kwa hivyo amache ale kityongai kasit komie tugul, ukilchigei kityo ng'alek kiche kikamwa atkinye. Ile maneno ya cash crop mchike pamoja ili tukue umaskini iende chini, tulipe SHA, watoto wetu waende shule na tupone sisi wote. Kwa hivyo kwa hayo mengi nataka niwapongeze na nipongeze father wetu kwa hiyo kazi. Mheshimiwa Kimaiyo na komiti wamesema wako na mambo ya kanisa ile ya kujengwa. Wakati Mheshimiwa Kimaiyo ataanza, sisi wengine pia kama viongozi wa area hatutakosa simiti moja ama simiti mbili ili Mokwo Parish ikuwe na kanisa mzuri ya kusaidia watu wetu. Kwa hivyo kama kwa hayo mengi, nataka nichukue fursa hii sasa kwa heshima amache leye chichi ko kitoretech atkinye kitamakisire kiami ane Bomas, kiamite ane Bomas, makiunkei achek 4 days eng Bomas. Angot Chebukati konyo kowendi ngesochi nye lagok chi anan ne, ngesochi kabisa chichi ko kietech kuraishek chekietech kityo ko choto kityo chekibunu oloto. Ikere no itebe kabisa kityo kimeche inyit lakini mami siling aeng'u chekinyite sial kilo 2 chebo sukaruk. Ko choto anyun ko chekiibu bondeni chekitun kondeech keba State House. Kwa hivyo Papa wa Roma, nilikuwa naambia watu tu Kiingereza yako iko juu kabisa. Ile Kiingereza wewe unaongeanga ya Kamusinga ilikuwa Kiingereza ya wazungu direct. Kwa hivyo nakushukuru, nachukua fursa hii sasa niwaombe wote tuamke wote ili tukaribishe our chief guest ambaye anaitwa Papa wa Roma. Kiingereza ambaye yako nayo ni ile ilikuwa inaongelewa kwa wazungu peke yake. Karibu sana. Chame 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 jo chame kipta. Chame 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 jo. Jo viongozi kujeni. Chame kiptaya chame chame jo.
Baba nebo Roma. Kibaibai netiana wet. Werikab Keiyokan.
Toa tuimbe kwanza, utaleta tukimaliza.
Yekitenye toek kochomech. Chekakwa koruton. Chame chame choen. Chame Kiptayat. Kokonech betut niwet. Komwa kole ra.
Asanteni sana. Nimekuja na wafanyakazi wa kaunti wako pale wengi, the new ward administrator wa Kaptarakwa ward ambaye ni CMA wa hapa Kipchirchir, wote wako pale, directors, chief officers, CCs wako mpaka Meshak, wakilishi wa Waziri Murkomen. Karibu sana Papa wa Roma.
Asante sana Mheshimiwa Governor, Your Excellency, nashukuru sana. Father Philemon na wenzako, Mheshimiwa mwenyeji Bwana Kimaiyo, Gavana wetu wa jimbo hili Elgeyo Marakwet, rafiki yangu Wesley, na wabunge wote ambao wamekuwa hapa wakiongea, tukiwa na senior wawili Chepkonga na Musa Sirma, na wengine vijana chipukizi
With a lot of promise. Eh? Waheshimiwa wananchi, mimi nina furaha kubwa sana sana kuwa hapa. Kila wakati mimi hutumia hii barabara ya Biwott nikienda Nairobi by road, kwa Moi
mpaka Nairobi. So hii barabara najua sana. Kuna wamama huwa wananiuzia viazi na makabeges hapa njiani, nikipita, nikifika pale
junction ya kwenda Marigat, kuna wasichana Wanandi hapo wananiuzia mboga nikipita. So najua hii njia sana. Nikiwa hapa leo nimealikwa na mbunge
mbunge wenu ni kijana mchapakazi. Nilikuwa nimemtuma
ng'ambo,
angekuwa angerudi kesho kutwa, lakini kwa sababu ya hii hafla alikata siku zake
amerudi mapema na atashurutishwa kurudisha pesa ya bunge.
kwa siku zenye amekata. Amejinyima kwa sababu ya nyinyi
That is selfless leadership. Ile kasoro nasikia Kimaiyo urekebishe hapo. Kama iko shida, teremka huko kwangu, wasichana wako.
tena wasomi sana. Vile vijana wetu wanakuja kunyakua huko, wewe pia kuja nyakua kule. Father, leo sisi kama Wakatoliki tuko katika hali ya Lent, na tukiwa kwa hii hali ni wakati wa kujinyima, wakati wa maombi, wakati wa kupeana, wakati wa kufikiria watu wengine. Mimi nilizaliwa Mkatoliki. I was actually born in church. Literally. Na nikabatizwa, nikapewa kipaimara, mpaka vijana wananiita Papa wa Roma. Mimi huwa naenda kanisa kila Jumapili, lakini kwa sababu ya kuwa kiongozi, saa zingine unaenda kwa kanisa yako, saa zingine unaenda kanisa zingine. Na kama nimealikwa kwa kanisa ingine, naenda misa ya saa 1 kwa kanisa yangu, nimalize ndio niende kuhudumia wengine. Kwa hivyo hapa nikiwa kwa kanisa hii niko nyumbani kwa hali ya kumja Mungu. Nimeambiwa hapa Elgeyo Marakwet Catholics is over 80%. Huko kwetu Bungoma we are over 80% pia. Tuna makanisa mengine kama ACK, tuko na Salvation Army, tuko na SDA kidogo kidogo, lakini kubwa ni hii ya Papa wa Roma ya watu wengi. Na Father Philemon, mimi mapriests wangu Bungoma mzima, hao ndio wakereketwa wangu. Every once a year I meet all of them. Wanakuja nyumbani, tunaketi. Mimi sina maneno, wao ndio wananiambia maneno, tuongee. Wakitoka wanaenda kueneza injili ya Bwana Yesu Kristo na injili ya Papa wa Roma, ili mambo yaende sawa sawa. Hivyo ndivyo alifanya wakati tuliungana na Mheshimiwa Ruto, ilikuwa mteremko huko, kwa sababu 2013 mimi nilikuwa na Raila katika CORD. 2020, 2017 tukakuwa pia pamoja. Ile mambo ikatokea noise and messy, tukawachana alafu tukashikana na William. Na tuliposhikana, mimi nilijua kwa sababu tulikuwa tunaona vile mambo inaenda. Na Chinua Achebe alisema, a wise man standing on the ground Will see farther than an idiot on top of a tree. Sisi tulisimama tukaona mbali na tukaona maneno vile ilienda. Nyinyi jamii ya Wakalenjin muna bahati sana, mlitupatia Mzee Moi akaendesha nchi yetu kwa miaka 24. Watu walisema maneno mingi sana kuhusu Mzee Moi. Mimi Mzee Moi ndiye anilileta kwa siasa, na mimi nilikuwa wakili wake. Huyu Chepkonga anajua. Watu walikuwa wakienda kwa Moi wanamueleza maneno, wakimaliza anasema ita yule kijana Mluya. Nikija anasema nimeambiwa hii, unaonaje? Nimeambiwa hii. Kumwambia mzee hii ni sawa. Sema basi twende hivyo. So we have come from very far. We have walked in leadership for a long distance. Na hiyo inatupa uzoefu, uzoefu wa kuona mambo tofauti tofauti. Na hapa kwenu sasa Mungu ametutunukia tena, tuko na rais wa tano wa nchi ya Kenya. Na washukuru kwa kusimama na yeye kidete. Huko kwetu watu nasema kama wewe unataka usaidiwe, unajua kwetu mama wanaenda kutafuta maji mtoni, pale hakuna pipe. Anasema kama we mama unataka usaidiwe nyungu ya maji ingie kwa kichwa, usisimame tu hivi, lazima uinue mguu kidogo ipitie hapo ndio ifike kwa kichwa. Na nyinyi wenyewe pia mliinama kidogo mkainua mguu, nyungu ikapitia hapo ndio tukawekwa kwa kichwa. So you are the primary constituency. Mulitoka kwa wingi. Tulikuja hapa tukitembea, watu walikuwa wazuri sana. Nimesikia Musa Sirma akisema maneno ya vijana kwa mitandao. Hii mambo ya vijana kwa mitandao, Bwana Sirma, it is a testimony of failed parentage of our children. Wazazi wameachilia watoto wao. Hata Cynthia alipokuwa akisema hapa watoto wasichana, sasa mimi ni champion ya watoto wavulana. Wasichana wameacha wavulana nyuma kabisa. Ukienda hata kwa kanisa yetu ya Catholic, the liturgical dancers, unaona wasichana wamevaa nguo vizuri, wako uniform, wanacheza, they look smart. In a group of 20 there are two miserable boys. Wasichana wanaenda huko, wanaenda huko, wasichana wanaenda huko, wanaenda huko. Sasa you guys, you need affirmative action to help the boy child, kwa sababu ameachwa nyuma. Wasichana wanakaa na mama kwa jikoni, wanajua kupika. Wasichana wanakaa na mama, wanajua kushona. Wasichana wanakaa na mama, wanajua mambo ya mabadiliko ya mwili ya mtoto. Nyinyi wanaume, zamani ulikuwa unaenda kuchunga ng'ombe na kijana yako, mnaenda kuoga mtoni, mnaoga pamoja, unamweleza mambo ya dunia. Siku hizi iko baba gani anatembea na kijana yake? Hakuna. So the girl child is still with mom, the boy child has nobody. Na hii lazima kama nchi tubadilishe, so that we bring our children together. Leo tukiwa hapa, jana tumekuwa na rais kule Kitale kumzika Wafula Chebukati ambaye alikuwa referee wetu wa kura zilizopita za urais tatu. The only IEBC chairman who had the distinction of presiding over 3 presidential elections in Kenya. Na rais alimsifu vizuri sana. Na lazima tukumbuke mashujaa wetu. Kura iliyopita, kama Chebukati angekuwa mtu havivu, nyinyi wabunge mnajua, hii nchi ingechomeka. Kama angekuwa mtu goigoi, mpaka wale commissioners walikuwa huko wakafikiri wananchi tukipiga kura Ikifika kwa commission, wao pia wanaketi wapige kura wachague nani ameshinda. Kura yetu. Ile group inaitwa Cherera 4. Si mnakumbuka? They said we are 4, tupige kura tuone ni Ruto ameshinda au ni nani ameshinda. Na kura ni ya wananchi. Chebukati aliwaambia, I am the gazetted returning officer for presidential elections, and this is not a shared responsibility. It is mine and mine alone. Even if all of you walk away, I will announce the winner because that is what the law and the constitution has given me. He saved the country. Tunahitaji watu wenye msimamo kama hao Kenya hii. Na kwa hivyo nyinyi wabunge saizi mko harakati ya kuchagua IEBC mpya. Selection panel imepublish long list. Wale wata shortlist na kuleta, nyinyi wabunge ndio mtapitisha. Na waomba tafadhali mtafute Wakenya wenye msimamo wanaomba saizi iliyo elections tatu. Muzika Wafula Chebukati ambaye alikuwa referee wetu wa kura zilizopita za urais tatu. The only IEBC chairman who had the distinction of presiding over 3 presidential elections in Kenya. Na rais alimsifu vizuri sana. Na lazima tukumbuke mashujaa wetu. Kura iliyopita, kama Chebukati angekuwa mtu havivu, nyinyi wabunge mnajua hii nchi ingechomeka. Kama angekuwa mtu goigoi, mpaka wale commissioners walikuwa huko wakafikiri wananchi tukipiga kura ikifika kwa commission, wao pia wanaketi wapige kura wachague nani ameshinda. Kura yetu. Ile group inaitwa Cherera 4. Si mnakumbuka? They said we are 4, tupige kura tuone ni Ruto ameshinda au ni nani ameshinda. Na kura ni ya wananchi. Chebukati aliwaambia, I am the gazetted returning officer for presidential elections, and this is not a shared responsibility. It is mine and mine alone. Even if all of you walk away, I will announce the winner because that is what the law and the constitution has given me. He saved the country. Tunahitaji watu wenye msimamo kama hao Kenya hii. Na kwa hivyo nyinyi wabunge saizi mko harakati ya kuchagua IEBC mpya. Selection panel imepublish long list. Wale wata shortlist na kuleta, nyinyi wabunge ndio mtapitisha. Na waomba tafadhali mtafute Wakenya wenye msimamo, wanaotii sheria, wanaoheshimu katiba, wasilete shida kwa nchi yetu. That is what we plead of you, na wananchi wanamtegemea nyinyi wabunge. Jambo la pili, tumeona juzi rais wetu ameshikana na kiongozi wa ODM, former Prime Minister Raila Odinga. Na nikaona kwa magazeti ingine wakasema, oh, Weta alikuwa wapi? Sijui Musalia alikuwa wapi? Nataka mjue wabunge, the committee of our leadership in our team that sits to decide these heavy things, the convener ni Papa wa Roma. Mama anaweza kuwapigia watoto chakula, aweke kwa meza, akae kwa jikoni, wakule wamalize, akuje kutoa vitu. Ama si kweli? Sio lazima akae kwa meza ndio chakula iliwe. Bora huko kwetu Busuma na Ingokho ikiweka kwa meza, basi kila mtu anafurahi. Kwa hivyo sisi zote vile wabunge wamesema hapa, we want a united Mandera. You feel the pain of that person because ni Mkenya mwenzako. Ukisikia news kwamba mtu ameuawa kule Vietnam, unasoma tu na kupita because you have no affinity with that person. Lakini Wakenya tuko pamoja. So tunaunga mkono rais wetu kikamilifu, alete watu pamoja.
Wale ambao wanatembea njia yao, mtakutana kwa kura. And hii nchi yetu we play high voltage politics. Ikifika siku ya kura, tunapiga kura, kiongozi anajitokeza. So nawaomba muendelee kumuunga mkono rais wetu. Hata leo nilitakana kuwa naye hapa Annex, lakini nikamwambia kuna kijana Kimaiyo wake. And as seniors we should not demoralize these young people. Ningemwambia sikuji, sijui kama angekuja hapa aseme nini, kwa sababu alikuwa ametangaza Paporo. Mtaanza kumshuku kwamba yeye hana heshima kule bungeni. Na nawashukuru nyinyi nyote kwa kujinyima mkuje tusimame hapa. Juzi father nilipoteza mamangu. These MPs here na governor wetu walikuja Bungoma at various times, na siku ya mazishi wote kutoka rais mpaka wabunge tulikuwa pamoja. They gave me a lot of moral confidence and moral support, kuona ya kwamba vile tunasaidiana kwingine, ikiwa kwako pia wewe unasaidiwa. Kwa Bukusu tunasema kama wewe unatengeneza busaa na ikiharibika, lazima uwe na watu wa kunywa, kwa sababu watu hawapendi ile mbaya. Sasa ukiwa na matanga ni kama ile busaa imeharibika, wale wanakuja kusimama na wewe ndio marafiki wa dhati. Hata Biblia inasema heri wanaendao kwa nyumba ya matanga kuliko ya harusi, because it's not in the times of comfort that we count our friends. It's in the times of distress that you can count who your friends are. Na nyinyi mlikuwa marafiki zangu wa dhati, na washukuru sana. Jambo la tatu, wakati Rais Ruto ameingia kwa serikali, na wale mlikuwa karibu kama wewe Chepkonga, mnajua he found a bankrupt nation. There was no money. In the treasury of Kenya, there was less than $1 million. Less than $1 million, 93 million to be exact. Hata hii ndio wimbo ilikuwa inaimbwa na yule mtu wa mlima akisema hii. Na ni kweli. Amejitahidi, amejitahidi, ameteremsha mbolea from 7,000 to 2,500. Msimu huu wa kupanda tumeteremsha bei ya mahindi mbegu. Imeteremshwa mpaka kilo moja itakuwa karibu 230, badala walikuwa wameweka 3 something. Na anaendelea kufanya hivyo kwa sababu tunajua proper economics. When you subsidize production, you reduce the cost of living. When you subsidize consumption, you heighten inflation in the country. Na vile rais ameingia kusubsidize production, hiyo mbolea bei rahisi inasaidia mkulima wa majani chai, mkulima wa vitunguu, mkulima wa cabbage, mkulima wa mahindi, mkulima wa kila kitu, ili watu wawe na pesa mfukoni. Na tutaendelea hivyo mpaka nchi ibadilike. And I've told the president, it is better to be right sometimes than popular. Because when you do right, the next day, watu watakukumbuka. Wayahudi waliua Yesu, wakapiga wakaua, lakini tunamkumbuka mpaka leo because of the good things he did. So tufanye maneno mazuri. Waswahili wanasema tenda wema, nenda zako, usingoje kusifiwa. Na rais anaendelea hivyo hivyo. Wenzangu wamezungumzia mambo ya SHA. Unajua kina mama na wabunge, ukienda saa hizi kwa duka ununue kiatu mpya, ukivaa itakufinya mguu mpaka ufikirie you are better off na ile mzee. Unataka uvae ile mzee, mguu imezoea, hii mpya inanifinya, inanifinya. But eventually utaona hii mpya is a good shoe because that's why you bought it. Mambo ya SHA, Bwana Wesley, just do your best and make sure you have maximum registration ya watu yako. Hata wale wenzetu wanatuambia statistics, Number one county in registration ni Nyeri. Number 2 ni Kirinyaga. Number 3 ni Embu. Number 4 Kiambu. Mombasa iko number 5. Na ukiongeza wale wanasema hii kitu ni mbaya mchana, jioni wanaambia watu yao jiandikishe. Kwa sababu wanajua inaleta pesa kwa hospitali zao na matibabu kwa wananchi. Kwa hivyo tujiandikishe. Wells alijaribu kueleza lakini hakueleza vizuri. In the last regime of NHIF, private hospitals were giving services to 20% of Kenyans. Public hospitals were giving services to 80% of Kenyans. But private hospitals were getting 90% of NHIF payments and public hospitals were getting 10%. Na hiyo ndio now corruption fighting back. Kwa sababu corruption will not go down quietly. They are fighting back. Vile wamesema, siku moja inspectors wa NHIF walikuja huko Bungoma. Na kulikuwa na daktari mmoja mfisadi. Alikuwa akikaa kwa baa anasema, mimi nimetengeneza pesa ya mimi mwenyewe na bibi, nimetengenezea watoto yangu, nimetengenezea wajukuu wangu, sasa natengenezea vitukuu. Pesa ya wizi ya NHIF. Sasa inspectors walipokuwa wanakuja, kwa sababu hospitali yake ilikuwa ina record 100% admission bed occupancy every day from January to December. Sasa aliposikia inspector wanakuja, akakimbia kita manamba wale wanapiga piga kelele, watu waingie kwa magari, kuja nakupa 20,000, pretend you are an admitted patient. Chukua wengine, akajaza manamba kwa hospitali. Sasa inspectors wakakuja wakasema, tutakaa hapa for a week. Na unajua manamba are very impatient. Kwanza umemupa 20, ikishakwisha anataka kutafuta ingine kwingine. Sasa ikifika jioni, kila manamba akaamka akasema, mimi naenda nyumbani, bibi yangu ananingojea. Wakatoka hospitali kabaki bure. Sasa wakamuuliza, hii 100% bed occupancy ilikuwa inatoka wapi? Na wakamfuata wakamnyang'anya hiyo mali yake yote, ikarudishwa kwa serikali. Haramu hailali. So let's push to get this country to be a better country. Nikimalizia ni kuwashukuru tu nyinyi wananchi wa Kenya. We live in difficult times sometimes, lakini we are resilient. Hii nchi yetu watu wanasema maneno, but in Africa, nyinyi wabunge sijui kama mmetembea, me I've been to each and every African country. From the smallest countries like Lesotho to the big countries like Nigeria. I can assure you for free, there's no better country than Kenya. We have the best human resource development in the entire African continent. Watu wetu, ni juzi nimekuwa kwa nchi inaitwa Guernsey, a small island between France and England. It has only 65,000 people. And in that country, I found 650 Kenyans working there. So 1% of the population of that country ni wa Kenya. Na nilipata msichana moja anatoka hapa, governor kwako. Aliniambia anatoka pale Iten. She runs a hospital in Guernsey. Anatibu watu, ameandika watu zaidi ya 100 wanamfanyia kazi. Juzi nimekuwa Australia, nikapata msichana moja Msabaot kutoka huko kwangu Elgon. She runs a hospital in Sydney. Anaandika watu zaidi ya 150. Msichana wa miaka karibu 35. Kenyans are enterprising, Kenyans are good. So let's be proud of ourselves and blow our trumpet. Idi Amin aliulizwa siku moja na journalist, "Mr. President, Why do you like blowing your own trumpet? Idi Amin akamwambia, it is mine. Who do you expect to blow it? Eh? So blow your trumpet as Kenyans. Kila mahali mkienda, we have a good country. Last week there's an ambassador from one of the Southern African countries. Alikuwa amekaa hapa miaka 6. Amehamishwa na nchi yake anaenda Asia. Lakini alikuja kwa ofisi yangu akaniuliza, baba, nisaidie. I want permanent residence in Kenya. Ninunue property hapa, hata nikienda wapi, nikirudi nakuja Kenya. That is the good country we have. Na unaona watu wanazungumza tu maneno yenye haieleweki. Nyinyi wanasiasa, style up and make our country as great as it can be. That is the best. Wananchi hawana shida. Nyinyi mama hamna shida, ni hawa. Huyu anasema hili, huyu anasema lingine, huyu anasema lingine. Lakini tukisimama pamoja, vile rais ameleta Raila to the table, sisi tuko hapo, nyinyi mko hapo. Wale wamebaki nje, kweli kweli, mimi nafikiri wale watu wanaweza kushinda William Ruto. Even if you stretch your imagination, wale watu wanaweza kushinda William Ruto. Na William ameshikana na Raila. Kweli? Haiwezekani. Na hivyo ndivyo mambo inaonekana. So acha nimalizie hapa kwa kuwashukuru tena. Sisi tunatembea hii safari na hii safari haina dosari. Niliona mama moja alitumia message kwamba yeye ako hapa anatoka kwangu. Ni yupi? Kuna mama ametumia message amesema mimi na Siponi natoka huko kwako. Ndiye huyo. Thank you sister. Unaona sasa wasichana wetu wako huku pia. Lakini huyo ameolewa kwa Mungu, sio kwa Kimaiyo. Wacha tumalizie hapa, tufanye mavuno ili tukimbie kufanya kazi ingine. Nyinyi wananchi, tunataka kuwaomba support your son. The president is your son. Hawa vijana wenye tabia mbaya kwa mitandao, mentor them. Like you young MPs, anytime from Kimaiyo, Polo, wote, anytime you are not sure what to do or what to say, come to me, I'll help you. Because I've been in that space for some time. Huyu Musa Sirma alinipata huko. Huyu Jepkonga walikuja kutafuta kazi ya pupil kwa ofisi yangu. Yeye alichelewa dakika 5. Kuna mkeyo mwingine anaitwa Donald Kipkorir. Donald Kipkorir anatoka sijui wapi hapo. Yeye ndiye alikuwa mbele yake, nikamchukua, nikamtrain, nikamwandika, akanifanyia kazi. Baadaye nikakutana na Chepkonga, I told him, you didn't lose, you'll still get it from me through osmosis. Tukikaa. Bas, wacha tufanye mavuno yetu, tumalize haraka ili tuende kufanya kazi ingine. Father, nashukuru sana, muombee rais wetu, muombee nchi yetu, na mimi pia mniombee. Kimaiyo, what is the utaratibu?
Basi asante sana.